Gari aina ya Wish yenye namba za usajili T 209 DNN imegonga nyumba usiku huu na kuharibu duka katika mtaa wa Lumumba, kata ya Kasimbu, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma, huku kwa mujibu wa mashuhuda wanasema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva baada ya kugonga bamsi ya barabarani. Mmiliki wa nyumba hiyo Bilali Kakozi anasema baada ya tukio hilo dereva na watu waliokuwa ndani ya gari hilo walikimbia kusikojulikana na hakuna mtu yeyote aliyepata madhara kutokana na tukio hilo licha ya gari kuharibika.
Kwa jina mimi naitwa Bilali Hamisi Kakozi. Mimi nilikuwa dukani kwangu. Hii gari ilikuwa inatoka sehemu za Kagera inateremka chini, lakini unapofika kwenye bumper pale kwenye bouncer ikadunda, ipodunda ikapaa juu, ipopaa juu ikapoteza mwelekeo, ikaenda kushoto, ikaenda kulia, ikaja mwisho kushoto, moja kwa moja ikapiga inaelekea kwenye duka langu. Basi pale mimi nilikuwa naiona inavyokuja, basi watoto wote nikakimbiza uani na mimi mwenyewe nikatoka nikaa pembeni. Sasa mwisho ikafika inaingia mpaka kwenye duka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini baada ya hapo tu dereva alitoka mbio akakimbia, na sikuweza kujua amekimbilia wapi, na alikuwa na watu wengine walitoka toka wote wakakimbia.
Kwa majina naitwa Huseni Zile Huseni. Kipindi tukio hili linatokea, mimi nilikuwa natokea kwa huku chini, nikafika nikawaambia watoto waingie ndani, lakini kipindi nafika kwa pale juu, gari inatoka kule iko resi kufika hapa na kuweza kupiga nyumba hii kuharibu canopy yote ya mbele kama mnavyoona hapa. Kwa ndio tukio kubwa sana lililokuwa hivyo. Hatuwezi tukajua kama dereva mwenyewe labda handbrake zilifeli au dereva anaweza kawa alikuwa amelewa, haijajulikana.
Kwa majina naitwa Shabani Kaji Haruna. Dereva alitoka kwa mwendo kasi kutokea juu kuja chini, breki zikawa zimefeli, akawa amefanyia amepushi nyumba kama mnavyoona.
Huko umeona kama mshtuko fulani hivi. Sasa ametoka haraka haraka, umeona vituko ya ajali. Sasa umeona hivyo ni nini shida? Sasa baadaye sasa watu wameniambia hivi ajali imetokea, wengine wanasema labda breki, wengine wamesema labda amevuta mafuta, basi hivyo watu wameniambia hivyo basi.
Hamkuingiwa na wasiwasi nyie wakazi wa eneo hili?
Sisi wote tumesikia wasiwasi, kanafikiri labda watu labda wamekufa, labda ni shida fulani. Wote wapo salama salimi, imeharibika tu ni gari na nyumba basi.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Lumumba, kwa jina naitwa Faizi Abdallah. Ushauri wangu ni kwamba madereva wajaribu kuheshimu sheria za barabarani. Ili tuta la barabarani liliwekwa kwa sababu ya kunusuru wananchi na watoto wadogo. Ajali zisiwezi kuathiri wananchi. Lakini wakati mwingine wanakuja kama vile utasema wana mioyo ya plastiki. Wanakuja kwa kasi. Jambo hili lilikuwa naomba serikali izidi kubandika vibao na alama nyingi kufuatilia sheria za barabarani. Alama zipo lakini utekelezaji unakuwa haupo. Kwa hiyo sijui waongeze mbinu zaidi na ukali kidogo upande wa madereva. Kwanza nilikuwa najua pengine matukio haya yanaweza kutokea upande wa bodaboda, lakini nimeona ajabu kuona dereva wa gari kama hili la teksi alafu linaingia mpaka nyumbani kwa mtu. Nimeshindwa kupata majibu kamili.